Kwanza Harmonize ni bwana mdogo. Na pili namdai Harmonize jue, namdai. Nilikuwa namuuzia vitu, makanzu kanzu na vitu kwa namuuzia. Namdai kama sio laki nne basi 600,000 na namdai.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Issa Azam, kwenye video yako ambayo ulifanya mahojiano siku ya Cheka Tu, kuna kitu ulifunguka, ulisimulia vile ambavyo Diamond kuna muda anasema huu mwaka anakuwa na wasiwasi na mwaka kumaliza mwaka. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wanatamani wajue kiundani zaidi, kwa sababu siku ile yalikuwa ni mahojiano ya Fasta na ulifunguka kiudogo. Unaweza ukatusimulia yani mara ngapi wanafanyaga hivyo na anaongea vipi?
Tulikuwa studio ya nilikuwa mimi, alikuwa Zuchu, alikuwa Kundalini, Naisa alikuwa Mbosso, Liza, tulikuwa studio. Tunasikia ngoma ya wa. Zile biti zake nini, jinsi anavyopanga na Mondi jinsi anavyoingia, ataingia na kofia, na kofia ataingiaje. Lakini akawa amepata picha ya msanii Papa Wemba ambaye ngoma ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu alimchukua. Kwa hiyo akasema la, hii ngoma kubwa sana hii. Hii corona hii, kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana ya mwezi kama wa 8 wa 9. Kwa hiyo Samuel akasema la, sielewi kabisa yeye ni mwanangu, sielewi kabisa, sielewi kabisa. Na akasema la, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa kubwa sana, alafu niletea hela, alafu la mzee aka na mimi kama sasa sielewi, kiamka kama sielewi. Yeye aliongea kama binadamu, lakini sisi ambao tunamtegemea tajiri, kwa sababu kwanza unamtegemea Allah, lakini Allah anampa riziki ambaye anakupa riziki. Kwa hiyo sisi ambao tunamtegemea Simba tukaumia sana, tukaanza pale kulialia nini. Sasa sisi tukawa tumeshikwa na butwa. Zuchu kashikwa na butwa, Mbosso butwa, Dalini naye analia, mimi nalia. Kwa hiyo tukawa wote pale kaka tumepiwa. Alafu yeye sasa yeye akawa hana. Yeye ni kwa sababu yeye ndo ameongea. Na yeye ndo tajiri. Kwa hiyo atakaza kufa hana tatizo gani? Nyumba nyingi, hela nyingi, akawa tunasoma. Umeona wanayo hapo atakula paka, yaani hana shida tena tajiri tena. Kisha fika sehemu nyingi, kayafanya yote. Sasa akipumzika. Kisha sasa Allah ni mtu wa huruma Allah. Allah tunakuomba dua kwamba tuchukue kwanza sisi. Diamond ndiye mtu wa mwisho. Kwanza kwa sababu kama akianza Diamond sisi tutahaha, tutaadhirika, na Diamond ndo ameshikilia muziki huu. Hii tuweke wazi. Sasa hivi Bongo Movie iko wapi? Steven Kanumba tunamdharau, tunamsema vibaya. Leo angalia. Hakuna. Wasanii wapo, mtu kama vile Gabo. Mtaji ana, wamekia bloko. Anaweza Gabo, lakini mtaji, bloko, masponsa hamna. Kanumba alikuwa mwenyewe ajituma mwenyewe, asafiri mwenyewe nje kutia huruma. Mwana aliweza. Kwa hiyo ndugu yangu Diamond, Allah mjalie ampe maisha marefu sana. Allah ajalie Diamond aishi, aishi, aishi. Allah mjalie Diamond awe mtu wa mwisho kabisa kuondoka, kwa sababu sisi bana, kiukweli bana, sisi bila Simba rafiki yangu bana, hata utembeaji wetu ngozi zinapokuwa zimenawiri hizi kaka, itakuwaje kaka? Simu zetu zinaita muda wote, Simba baba lao, Diamond baba lao, moja baridi moja moto. Sio yani unaimba nyimbo unasikia raha, sababu yani anayekuimbia mwanao, nyimbo ya mwanao na una enjoy. Kwa hiyo wala sana tunafurahi. Allah mjalie Diamond Platnumz.
Kupitia vile ambavyo ulikuwa umesimulia jinsi ambavyo Diamond amekuwa akiongelea kuhusu kifo, baadhi ya watu wakaenda mbali sana. Unajua Diamond ni maarufu na amekuwa akizushiwa vitu vingi sana. Sasa watu wakaenda mbali sana akasema, kwa nini mtu anajitabiria kifo, anaongea kuhusu kifo? Wengine wakaunganisha doti wakasema, basi Freemason huyo, mbona Kanumba naye ilikuwa hivyo hivyo. Sasa watu kama hao unawaambia nini?
Kwanza Diamond Platnumz ana maadui wengi sana. Maadui wengi sana, na sisi tunalijua hilo, na ndio maana tuko makini sana kwenye show zetu, kwenye mambo yetu, kuongea na waandishi wa habari, tuna mipaka yetu, yani hatuwezi kuvitu kwa sababu tuna maadui wengi sana.
Kwa hiyo hao ambao wanawaza hivyo ni imani zao, lakini Diamond kaanzia zero. Sawa, na mnaona yeye Diamond kaanzia wapi? Nenda kamwambie Mbagala. Mmeona? Kwa hiyo sio haja fake Diamond. Haja fake. Kabisa haja fake. Na hata akijua Diamond anafunguka. Diamond kaamua amjibu Mr Nice kwa vitendo. Mr Nice aliimba Kenya, Uganda, Tanzania, yeye kajibu kwa vitendo. Kaenda kuzaa kote kule. Ya, hajaimba nyimbo.
Okay.
Ayo yo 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 kikulacho kinguoni. Kenya, Uganda na Tanzania, Platinum yeye hajaimba kwa vitendo kwamba ile ni heshima, kwamba leo wa Kenya na Uganda sisi tunaheshimu, respect, sisi ndio baba yao.
Fanya kwa vitendo.
Yaani watu wafanyaje? Yaani wa Uganda na Kenya wakija hapo mama kupunya shemeji. Sasa kutana na Mganda anamwambia shemeji, Ugambaji Mganda. Ukutana na Mkenya, shemeji. Kwa lazima wa respect sana sana. Kwa hiyo Diamond ametupa heshima kubwa, na sisi kama Watanzania tuache roho mbaya, tumsupport Diamond, tusupport Wasafi TV, tusupport Wasafi FM kwa sababu tunafungua tarehe 28. Mambo yako safi kabisa. Yeah.
Okay. Pia kupitia ile ile video ambayo ulikuwa umefanyiwa interview, uliweza kufunguka vile ambavyo Harmonize alimposti Diamond na ukasimulia situation nzima ya kipindi cha zamani, ukaongea mambo mengi sana. Watu wanajiuliza, ulishawahi kuwa na bifu na Harmonize?
Sijawahi kuwa na bifu naye. Kwanza Harmonize ni bwana mdogo. Na pili namdai Harmonize jue. Namdai nilikuwa namuuzia vitu, makanzu kanzu vitu kwa namuuzia. Namdai kama sio lakini basi 600,000 na namdai. Lakini kwa nini kumdai Harmonize? Diamond alinizuia akaniambia achana naye. Achana naye. Namdai Harmonize hela zangu mimi. Afu lingine Harmonize ni fake. Harmonize ni fake. Harmonize ana adabu. Harmonize ana dharau. Harmonize ilifikia hatua ana fake mpaka birthday. Yaani wakati Diamond siku birthday yake, naye akasema ndo birthday yake. Lakini leo sasa hivi ana birthday yake original. Lakini akiwa pale Wasafi alifake mpaka birthday. Sisi tulishangaa. Eti na mimi nazaliwa leo. Sasa moja ongea tutoka mchana. Unaongea saa hizi? Kwa sababu Simba ndo amezaliwa. Kwa hiyo Diamond ni fake. Ni fake sana Harmonize, fake fake fake. Na ilifikia hatua alitoka kwa matatizo sisi. Hii siku hii, unajua siku hii sitoisahau. Hii siku ndio siku ambayo umeona? Umeona? Mimi huyu hapa unaweza hapo. Umeona?
Yeah.
Mimi nimewaka, yani umeona mimi nilivyokuwa nimekula vitu vya blue mwanzo mwisho. Yeye muona hapa, yani
Yuko kawaida.
Simba yupo amesafiri ameenda UK. Balaa alituachia sisi. Na hii show ilikuwa ni show yako kwa beach. Show yake ya pale ya bure. Sisi tumeenda kumpiga kudele aende mjini. Kutoka pale turudi pale ofisini pale. Pale ofisini pale ametoa simu yake. Sisi tulijua labda anachana tu hip hop. Kumbe anakumbuka na Wema.
Okay.
Sisi mimba kama Sepetu.
Hiyo naikumbuka.
Si kwetu sisi tulikuwa tujui. Tulicheka tu kama, lakini tulikuwa hatujui. Kumbe ni yake alikuwa aende mjini, aende viral. Kwa Harmonize kurazi amtukane mwanamke. Unajua sisi tunaheshimu sana kina mama. Wema ni mtu ambaye si kwetu ni mwanafamilia. Wema ni mtu ambaye shemeji yetu. Wema ambaye tunamheshimu sisi Wema. Ilifikia tu sisi watu, mimi watu walinichukia kwa sababu ya Wema. Wema Harmonize alimtukana vibaya sana. Kwa Harmonize sio mtu kabisa, ni mtu mbaya sana, anaweza kutia kitu kibaya sana. Na pale Wasafi amechonganisha sana. Mgombanishi, mfitinishi, mtu mbaya sana. Kane mbali sana. Kina mama. Wema ni mtu ambaye si kwetu ni mwanafamilia. Wema ni mtu ambaye shemeji yetu. Wema ambaye tunamheshimu sisi Wema. Ilifikia tu sisi watu, mimi watu walinichukia kwa sababu ya Wema. Wema Harmonize alimtukana vibaya sana. Kwa Harmonize sio mtu kabisa, ni mtu mbaya sana, anaweza kutia kitu kibaya sana. Na pale Wasafi amechonganisha sana. Mgombanishi, mfitinishi, mtu mbaya sana. Kane mbali sana.